Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo na ninakukaribisha tena katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika mtiririko wa somo juu ya jina la Yesu Kristo. Ni mwendelezo wa somo juu ya jina la Yesu Kristo ambapo tumejifunza juu ya asili ya Yesu Kristo. Tumekuwa na vipindi vyetu ambavyo vimetuonyesha asili ya Yesu Kristo. Humo kwenye asili tumejifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya kanisa. Tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa dunia yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumejifunza ambayo yametuonyesha ile asili ya Yesu Kristo. Tena tukajifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Ni mwana wa Adamu. Tukamaliza tukaanza kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Katika kujifunza kazi za Yesu Kristo, tumejifunza kwamba Yesu Kristo alihubiri Injili kwa watu waliokuwa hai, na hata alipopaa bado yale maagizo yake ya kuhubiri Injili kwa watu walio hai yameendelea mpaka leo. Na pia tukajifunza kwamba Yesu Kristo alihubiri Injili kwa roho zile ambazo zilikuwa kifungoni kuzimu, zile roho ambazo zilifungwa kuzimu pale zile siku tatu ambazo alishuka kule kuzimu. Alifanya kazi ya kuzihubiri Injili, na wale waliomwamini kule kuzimu akawahamisha kutoka kuzimu akawapeleka mbingu ya tatu ya mangojezi, ambayo tulijifunza kwamba hiyo mbingu ya tatu inaitwa peponi au paradiso. Sasa tuendelee kujifunza, tunapoendelea kujifunza juu ya jina la Yesu Kristo, tuendelee kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo, kwa sababu kazi za Yesu Kristo zinatufanya tuzidi kumjua zaidi Bwana wetu Yesu Kristo. Na hata wale ambao Yesu Kristo bado hajafanyika kwa kuwa Bwana katika maisha yao, mtakapomjua zaidi, ukimjua zaidi, utafanya uamuzi mzuri zaidi hali ukimjua, na utajua namna ya kushikamana naye kwa sababu umemjua. Sasa tunapoanza somo letu la leo, tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetufanyia. Asante kwa ajili ya upendo, asante kwa namna ambavyo Bwana ulituwezesha. Asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufundisha, unayafunua makusudi yako na mpango wako na mawazo yako ambayo unatuwazia wanadamu. Unaufunua upendo wako kwa matendo, jinsi ambavyo unatutafuta, unatutengeneza, unatufanya kuwa bora zaidi na zaidi, unatufanya kuwa wa kufaa kwa ajili ya kuyatumikia makusudi yako. Asante kwa kila mmoja ambaye anayafuatilia masomo haya na kuyafanyia kazi. Endelea kumbariki na kuyabadilisha maisha yake na kumfanya kuwa kiumbe kipya chenye kufaa katika utumishi wako, na kumuimarisha na kumtumia katika kazi yako, aweze kuzaa matunda yenye kukaa, matunda yenye kudumu, matunda yenye kuleta sifa katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukatufundishe. Roho Mtakatifu, maneno yako ukayatie uzima, yakawe nuru gizani, giza likaondolewe, roho za kutokuelewa zikaharibiwe, roho za hekima, roho za mafunuo, roho za kumjua Mungu ndio zikaingie ndani ya kila anayepokea maneno na mafundisho haya. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Tunapoendelea kujifunza sasa juu ya kazi za Yesu Kristo, leo tutajifunza juu ya kazi mojawapo ambayo Yesu Kristo aliifanya. Kazi hiyo tunasema kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi toka ndani ya wanadamu. Yesu Kristo aliondoa dhambi toka ndani ya wanadamu. Roho Mtakatifu kupitia Mtume Yohana katika waraka wa Yohana sura ile ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, kuna maneno ambayo Yohana ameandika pale yanatupa uelewa mzuri zaidi kwamba kumbe mojawapo ya kazi ambayo Bwana Yesu aliifanya alipokuwa katika huduma yake ya wazi duniani ilikuwa ni kuondoa dhambi, dhambi ambayo ilikuwa inakaa ndani ya miili ya wanadamu. Kumbuka dhambi iliingia kwa njia ya chakula ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa hebu tuende katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3:1 hadi 10, nitasoma katika jina la Yesu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mtume Yohana ameandika maneno mazito sana katika hii mistari 10 ya mwanzo ya sura ya 3 ya waraka wake wa kwanza. Sasa hii ni mojawapo ya kazi ambayo tunaenda kujifunza leo, kwamba wakati wa huduma yake Bwana Yesu aliondoa dhambi kutoka ndani ya watu. Tumesoma kwenye hii mistari kwamba yeye mwenyewe Bwana Yesu dhambi haikukaa ndani mwake. Kumbe dhambi inakaa ndani ya miili. Ndio maana inakuwa ni ngumu kwa mtu bila msaada wa Yesu Kristo kuishinda dhambi. Dhambi ni nini? Kwenye mistari ambayo tumesoma kwamba dhambi ni uasi. Unaasi nini? Ni uasi dhidi ya mamlaka halali ya ufalme wa Mungu. Dhambi iliingia ndani ya wanadamu wote baada ya hapo mwanzo Adamu kufanya dhambi. Adamu ndiye aliyepewa kutawala, ndiye aliyekasimiwa na Mungu kutawala nchi pamoja na viumbe hai vyote. Lakini akapewa amri moja tu kwamba katika ile bustani ambako ndio alikuwa ameweka makazi yake, Mungu amemkalisha mule, kwamba ana ruhusa ya kula matunda yote ya bustanini isipokuwa matunda ya mti mmoja ambao uliitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo ndio ilikuwa amri moja tu ambayo Mungu alitaka Adamu amtii. Maana Mungu alimuumba Adamu kwa lengo la kwamba Adamu na uzao wake uendelee kumtumikia Mungu, kuifanya kazi ya utawala kwa niaba ya Mungu hapa duniani. Adamu hakuasi, hakutii ile amri, akaasi kwa kuisikiliza sauti ya mke wake ambaye alikuwa amedanganywa na nyoka. Sasa hiyo ndio tunaona kwamba Pale ndipo ambapo kwa mara ya kwanza dhambi inaingia ndani ya mtu. Na wote wale ambao tukaja tukawa tumezaliwa na Adamu, tukawa tumerithi ile tabia ya kufanya dhambi, tabia ya kumasi mamlaka ya Mungu, tabia ya kutokumtii Mungu. Utasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24, utaona habari nzima ilivyokuwa mpaka Adamu alivyokuja kufanya dhambi na jinsi ambavyo Mungu alitoa hukumu yake kufuatia dhambi hiyo. Sasa ile ndio ilisababisha kwamba wanadamu wote ambao tumezaliwa kutokana na Adamu, wote tukawa tuna chaguo, tabia zetu za ndani zinachagua kuasi kuliko kutii. Mtume Petro anaeleza wazi kwamba wanadamu wanarithi tabia au mienendo kutoka kwa baba zao. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Nitasoma. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Nimependa ule mstari ambao Petro anaonyesha kwamba tabia au mwenendo mtu anarithi kutoka kwa baba yake aliyemzaa. Kwa hiyo kama baba yake alikuwa ana tabia fulani, zile tabia zitahama, zitakuja kwa huyu mtoto anayezaliwa na huyo baba. Bila shaka Petro alikuwa anaongea lugha moja ambayo tunawasikia wataalamu wetu, wataalamu wale ambao wamesomea mwili wa mwanadamu na tabia zake, ambao wanasema kwamba kunakuwa na asidi na saba ambazo zinaitwa DNA. Kama watu wakitaka wajue kwamba huyu mtoto ni wa nani, ni wa huyu baba au sio wa kwake, wanasema hebu nendeni mkampime DNA. Ndio hizo ambazo zinaitwa asidi na saba kwa Kiswahili. Kampimeni DNA tujue kama huyu ni baba, huyu ni mtoto wake ni huyu kweli. Watachukua DNA za baba na za yule mtoto ili kuhakikisha. Sasa zile DNA ndizo ambazo zinabeba tabia, ambazo zinatoa maelekezo ya tabia fulani fulani na mwenendo fulani fulani katika mwili wa mtu, katika maisha ya mtu. Sasa Petro anasema tulivyomwamini Yesu Kristo tukakombolewa kwa damu yake, alitutoa ili tuachane na zile tabia tulizorithi kutoka kwa baba zetu. Zimekaa kwenye nini? Kwenye hizo DNA hizo. Kuna tabia kule mbaya kabisa. Na hata wako wengine ambao wamejiingiza kwenye tabia mbaya mbaya, wanakuta ni vigumu kwao kuachana na hizo tabia. Na mwingine anakwambia kabisa, sisi bwana hiyo mtahangaika tu. Sisi ukoo wote ni walevi. Yaani mnajisumbua tu, ukoo huu ni vibaka ukoo wote. Hata wewe profesa atakuwa kibaka tu. Kama sio kibaka kutokana kwa sababu yeye ni profesa, atakuwa ni kibaka kazini kwake. Yaani kuna tabia fulani zinakwenda. Na hata kwenye ukoo hawaoni kwamba ni jambo la ajabu hiyo tabia inapokuwa inavyoonekana. Tunapoendelea kujifunza zaidi kutoka kwenye maandiko matakatifu, tujifunze kutoka kwa waraka wa Mtume Paulo alioandikia Wakristo waliokuwa katika jiji la Rumi. Paulo anaelezea sasa kwa marefu jinsi gani dhambi ambavyo inakaa ndani ya mwili wa mtu. Tumeona kwamba dhambi iliingia kwa mtu kwa kupitia chakula, ikakaa ndani ya mwili. Japokuwa hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba kuna muungano gani kati ya chakula, sijui hiyo, wale wataalamu wa mwili labda watazidi kudadavua hapo kwamba ilikuwaje baada ya pale Adamu akaendelea kuzaa watoto waasi na wanadamu wote tukawa tumerisi tabia ya kumwasi Mungu kuliko kumtii Mungu. Sasa Mtume Paulo anaeleza kwamba tabia ya mwili ni kutokutii. Yaani mwili kama mwili wenyewe hauko tayari kumtii Mungu.
Ndani roho ya mtu inaweza kawa inatamani kufanya mambo mema, lakini mwili hautaki. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, fahamu kwamba mtu ana sehemu kubwa tatu. Mtu ni roho yenye nafsi ambayo inakaa ndani ya mwili. Mwili ni ule ambao ulitengenezwa kutokana na mavumbi ya nchi, kama kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili kinavyoelezea. Roho ni ile pumzi ambayo Mungu alipulizia ule udongo mpaka Biblia inasema kwamba mtu akawa nafsi hai. Ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Sasa Paulo anaelezea uzoefu alioupata. Yeye kama Paulo alikuwa ni Myahudi, Mfarisayo, kijana safi, amejifunza sheria za Musa, amejifunza vitabu vya manabii, amejifunza Zaburi, lakini bado dhambi ilimgaragaza Paulo. Na alikuwa na sifa nzuri kwamba ni kijana ambaye aliipenda dini yake. Tuanze kusoma sasa Warumi sura ile ya 7 mstari wa 14 hadi wa 25. Warumi 7:14 hadi 25. Tuone Paulo anavyouelezea mwili, jinsi mwili ulivyomsumbua Paulo na alipataje msaada wa kuweza kuishinda dhambi iliyokuwa ikikaa ndani ya mwili wake. Somo letu linasema tunaendelea kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo, na mojawapo ya kazi alifanya Bwana Yesu ni kuondoa dhambi kutoka katika mwili wa mwanadamu. Aliondoaje zile dhambi ili kusudi tuweze kuishi maisha ya kumtii Mungu na kumpendeza Mungu? Tuendelee. Warumi 7 tuanze mstari wa 14 hadi 25. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana tajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali napiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Paulo huyo anaelezea kwamba huu mwili huu una sheria yake, na sheria yake ni sheria ya dhambi. Imetoka wapi? Ndani ya mwili kuna dhambi inakaa. Inakaa kwenye nasaba asili ya mwili, ambayo ndio imetengeneza tabia ya uasi, tabia ya kutokumtii Mungu. Anasema, ole wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ndani ya nafsi yangu na roho yangu ninatamani kutii sheria ya Mungu, lakini nashindwa kwa sababu kwenye viungo humu ni sheria ya dhambi ndio ambayo inatawala. Lakini nasema, oh, namshukuru Mungu kwa ajili ya kumtoa Yesu Kristo Bwana wetu. Kumbe ukombozi wa mwili unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Nataka ufahamu waziwazi, mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, kwamba hakuna ushindi juu ya dhambi nje ya Yesu Kristo. Hakuna. Ni yeye peke yake ambaye tutaenda kutoa ushuhuda wake, aliyefanya kazi ya kuondoa dhambi ndani ya mwili wa mtu na kutuwezesha kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya kwa furaha, sio kwa hofu, sio kwa vitisho.
Kwamba mpaka waambie kuna jehanamu, kuna hiki, utachoma moto, ndio unaogopa. Lakini pamoja na kuogopa, bado sheria ya dhambi inafanya kazi katika viungo vyako. Jehanamu unaijua ipo, yote unayajua, lakini bado dhambi unafanya. Ni mpaka ule mwili wako upate ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo, kama ambavyo tunajifunza sasa. Tunajifunza jinsi ambavyo Yesu Kristo aliondoa dhambi ili kusudi na wewe usiwe mtumwa tena wa dhambi. Ukubali kuhudumiwa na Yesu Kristo, akuhudumie. Mpe nafasi katika maisha yako, akuhudumie maisha yako. Kwa hiyo Mtume Paulo ni kielelezo kizuri sana jinsi ambavyo kama Mtume Paulo mwili ulimshinda, ujue Waisraeli wote walishindwa. Maana alikuwa ameshika Torati sana huyu. Alikuwa ni kielelezo kizuri. Na huyu Mtume Paulo ameelezea kwamba pamoja na kuijua Torati lakini walishindwa. Kwa hiyo ni mpaka Yesu Kristo alipodhihirika duniani akiwa katika mwili wa mtu, na yeye akachukua mwili huu huu, alichukua mwili kutoka kwenye tumbo la bikira aliyeitwa Mariamu. Maana yeye mimba yake, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na kitabu cha vile sura za mwanzo za Luka, utaona namna ambavyo Bikira Mariamu alipopata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu zilimfunika Mariamu. Kwa hiyo ndani ya tumbo lake ndio Yesu Kristo akachukua mwili. Maana Yesu Kristo ni neno la Mungu ambalo limechukua mwili ndani ya tumbo la mwanamke, alafu akazaliwa kama mtoto. Kwa hiyo akachukua mwili huu huu ambao ulikuwa na vinasaba na tabia ya uasi, ya kutokumpenda Mungu. Lakini ni nini kilimpa ushindi yeye? Kwa sababu tangu kutungiwa mimba kwake haikuhusika mbegu ya kiume pale, ilihusika nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kukua kwake, ukisoma Luka 2, ukisoma ile sura ya pili ya Luka ambayo inaonyesha kukua kwake, anasema na huyo mtoto akakua akiongezeka kimo, akiongezeka kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Aliendelea kukua katika ile nguvu ya Roho Mtakatifu na katika kutii mpaka anaingia kwenye huduma. Bwana Yesu anautii wa hali ya juu sana. Kitabu cha Mathayo sura 3 kinatuonyesha kwamba alitembea umbali mrefu kutoka kule alikokuwa analelewa Nazareti mpaka kwenda Yordani ambako Yohana alikuwa anabatiza watu. Nini? Anafuata tu ubatizo wa Yohana. Yohana akamwambia, mimi inatokea nibatizwe na wewe. Akasema kubali hivi leo Yohana, kwa maana ndivyo itupasavyo ili tuweze kutimiza haki yote. Kwa nini anasema kutimiza haki yote? Kwa sababu anajua kwamba ubatizo wa Yohana umeagizwa na Mungu kwa Waisraeli wote ili mioyo ya Waisraeli iandaliwe kwa ajili ya Masihi anayekuja. Na sauti ikasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Utii. Utii. Alafu sasa Bwana Yesu akaendelea kutumika na kutumika mpaka alipokamilisha mpango wa Mungu. Sasa tunasema kwamba ile kazi ambayo Bwana Yesu aliyoifanya ndiyo ambayo iliondoa dhambi kutoka katika maisha ya wanadamu. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, Paulo anaelezea jinsi gani sasa Bwana Yesu alivyoweza kuondoa dhambi kutoka ndani ya miili ya wanadamu na kuingiza vinasaba asili vingine, kuingiza DNA nyingine mpya, kutoa zile DNA za uasi ambazo tumezirithi kutoka kwa baba zetu, na baba yetu mkubwa ni Adam, alafu akaingiza zile DNA za utii pale ilipofanyika kwa wana wa Mungu. Ina maana tumechukua sasa DNA ya Mungu mwenyewe, maana ilitakiwa tuzaliwe mara ya pili tufanyike kuwa wana wa Mungu, kama Yohana 1:12 inasema, na wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya muhimu sana ya awali ili kututoa kwenye uasi. Kwanza lazima tuzaliwe tuwe wana wa Mungu, tuachane na ule ubaba wa Adamu, tuje kwenye ubaba tuwe wana wa Mungu, turithi tabia za uungu, kama Petro anavyosema katika waraka wake, anasema uweza wake Umetukirimia tabia ya uungu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio tunapata kile kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho, kwa sababu ukishamwamini Yesu Kristo ukajaza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako anakutengenezea tabia za uungu. Twende pole pole, tutaona jinsi gani Bwana Yesu alipotutoa kwenye tabia ya dhambi, kwenye utumwa wa kufanya dhambi hata bila kupenda. Warumi 8:1 hadi 11 inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Mwisho wa kunukuu. Umeona kazi ambayo Bwana Yesu ameifanya, ambayo ameifanya na kututoa kwenye ile tabia ya kutenda dhambi, tabia ambayo iliwashinda Waisraeli na watu wa mataifa wote. Waisraeli walipewa sheria, lakini pamoja na kuzijua sheria na shuhuda na hukumu, napo walifanya dhambi. Watu wa mataifa hawakujua sheria ya Mungu, lakini na kutokujua napo tabia zao walizokuwa nazo napo zilikuwa ni za dhambi zile zile. Ndio maana Paulo anasema wote tumetenda dhambi, wote na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna cha Myunani wala Myahudi, wote tunahitaji wokovu wa Yesu Kristo. Ukisoma Paulo anavyoandika katika Warumi sura ile ya 3, Warumi 3 mstari wa 9 hadi wa 20. Warumi 3:9 hadi 20. Anasema hivi: ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Tuishie tu hapo. Tuende mstari wa 19 na 20. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote yanenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Anasema hakuna mwenye mwili. Yaani kama una mwili huu tayari kuna vinasaba asili humu ambavyo tayari vina tabia ya kufanya dhambi. Ni mpaka pale utakapokubali wokovu kwamba umejiona huwezi na unahitaji msaada wa Yesu Kristo, unahitaji Bwana Yesu akukomboe, Na akupe Roho Mtakatifu akae ndani mwako, akuingizie vinasaba asili vya utii, vya kumpenda Mungu kwa hiari na kwa upendo na kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo ili kuondoa dhambi kutoka katika mwili wa wanadamu, Bwana Yesu alifanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, aliondoa hukumu ya kifo cha mwili. Aliondoa hukumu ya kifo cha mwili na mauti ya kiroho ambayo ilikuwa tayari kwa juu ya wanadamu. Kumbuka ile dhambi ya Adamu ilileta hukumu kubwa mbili: mauti ya kiroho na kifo cha kimwili. Mauti ya kiroho ni pale Mungu alipomfukuza Adamu atoke kabisa kwenye uwepo wake, ni kutengwa na uwepo wa Mungu. Kifo cha kimwili ni pale aliposema kwamba huu mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo Bwana Yesu alifanya ni kuiondoa ile hukumu. Kumbuka Mungu akishahukumu amehukumu, Mungu habadiliki. Kwa hiyo ilibidi ile hukumu ambayo ilikuwa ni ya kwetu ya mauti, Yesu Kristo aibebe. Mauti ya kiroho, hukumu ya mauti ya kiroho aibebe, na hata hukumu ya kifo cha kimwili abebe. Ndio maana huko mbele Biblia inasema kwamba miili yetu itabadilishwa, tutapewa miili mingine. Miili sio kufa, ni kwa ajili ya kazi ambayo Bwana Yesu ameifanya. Miili sio haribika, ni kwa ajili ya kazi ambayo Bwana Yesu ameifanya. Sasa na kazi ya pili ni ile ambayo aliyomleta Roho Mtakatifu ili akae ndani yetu, atutengenezee tabia nyingine ya uungu kutoka ndani yetu, ya kumpenda Mungu na kupenda kufanya mapenzi yake. Sasa ni jinsi gani Bwana Yesu alivyoondoa hukumu ya mauti? Sasa tunajifunza kwamba Nabii Isaya aliiona huduma ya Yesu Kristo, ambapo yeye alibeba hukumu zote juu ya mwili wake, akakubali kuteswa, kuadhibiwa mwili wake upigwe, uchanechanwe, auawe kifo cha aibu msalabani, kifo cha laana, ili kila atakayemwamini awe amebeba dhambi zake na hukumu yake, alafu atengwe kwa muda na Mungu, lakini baadaye Mungu kwa kupitia Yesu Kristo aweze kuwasamehe wanadamu wengine wote ambao watamwamini Yesu Kristo. Hawa ambao watakuja kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wao, wasamehewe, wasiingie tena mautini na wala wasipate hiyo adhabu tena. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia hapo katika Isaya 53, tutamalizia na hii mistari. Isaya 53:4 hadi 12 inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Na kwa hiyo nitamgawia sehemu na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Haleluya.
Mtume Petro anatujulisha kwamba huu nabii wa Isaya ulitimizwa na Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo pekee aliyetimiza huu nabii wa kuchukua dhambi za watu wengi ili tuhesabiwe haki mbele za Mungu. Yesu Kristo peke yake ndio mwenye kibali mbele za Mungu cha kuombea wakosaji. Katika waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 21 hadi 25. Waraka wa kwanza Petro 2:21-25 anasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake muliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Haleluya! Kwa hiyo Bwana Yesu alijitoa kwa sadaka ya dhambi mbele za Mungu, akachukua hukumu ya dhambi iliyokuwa katika miili yetu, na kwa njia ya Roho Mtakatifu wake akatuingizia ndani yetu tabia ya kumtii Mungu. Kwa hiyo tukawa wana watii. Paulo anasema kwamba kama wana wapendwao na Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na 16, ameongea habari za ahadi ya kumleta msaidizi. Anaongea na wanafunzi wake kwamba atateswa, atakataliwa, atateswa, atauawa, siku ya tatu atafufuka. Lakini wanafunzi wake wakasikitika. Anasema msifadhaike, sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Kumbe msaidizi Roho Mtakatifu ni anakaa ndani mwetu pamoja na kutuingizia tabia ya uungu, kuweka ndani yetu tabia ya kumpenda Mungu na kumtii Mungu. Ukisoma tunda la Roho Mtakatifu ambalo Paulo anaelezea katika Wagalatia, utaona udhihirisho sasa wa ile tabia. Mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu kwa njia ya yeye kuteswa, kupigwa, kuuawa, alihukumu dhambi katika mwili, ili sisi ambao tumekuwa hatuwezi kujinasua kutoka kwenye tabia za dhambi tuweze kukombolewa. Kwanza tusamehewe dhambi mbele za Mungu. Tusamehewe dhambi na ile hukumu ya mauti itutoke. Hukumu yote na laana zake zote alizibeba pale msalabani. Alafu tena kwa njia ya Roho Mtakatifu wake ambaye ameahidi kumpa kila ambaye anamwamini, tunakuwa na ushindi ndani mwetu wa kuishi maisha ya bila dhambi. Hebu omba maneno haya ili Bwana Yesu akusaidie wewe ambaye tabia ya dhambi inakusumbua. Sema, Bwana Yesu, ninayatoa maisha yangu nayaleta kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu na makosa niliyofanya ambayo yameniwekea hukumu ya mauti katika maisha yangu na laana zote ambazo zinaambatana nazo. Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako na kwa damu yako, naomba unisamehe. Naomba unifungue kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Naomba uniweke niwe huru. Naomba unitakase. Unipe na Roho Mtakatifu wako akae ndani yangu, anisaidie, anifundishe, aniongoze na kunitengenezea tabia ya utii, tabia ya kumpendeza Mungu na kuniwezesha kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Ninajiweka mikononi mwako Bwana Yesu. Naomba uniandike katika kitabu chako cha uzima wa milele. Asante kwa kunihamisha kutoka mautini na kuniingiza katika ufalme wako wa uzima wa milele. Ninajiweka mikononi mwako mchungaji mwema, unichunge na kunilinda na yule mwovu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, ukiwa umeomba na mimi maombi haya au utahitaji ushauri zaidi au na maswali, Nitaomba unipigie simu tuwasiliane. Namba zangu ni 0754 48 73 25. Tuwasiliane ili niweze kukupa maelezo zaidi jinsi ya kukua katika neema hii ya wokovu wa Yesu Kristo na usirudi katika maisha ya dhambi tena. Mungu akubariki. Ninakupongeza sana wewe ambaye umekubali kumpa Bwana Yesu maisha yako, na wewe ambaye hata kama ulikuwa umeokolewa lakini bado dhambi zilikuwa zinakusumbua, Mungu akubariki kwa sababu umetambua kwamba unatakiwa uzidi kuzama ndani ya Yesu Kristo ili damu ya Yesu Kristo iendelee kutakasa maisha yako na Roho Mtakatifu aendelee kukuumbia tabia ya uungu ndani mwako, wewe ukiwa mtii katika maneno ya Mungu na katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Naitwa mchungaji na mwalimu Nimwagile Mwaijumba. Endelea kusubscribe channel yetu ya HCPD Online TV na washirikishe wengine. Endelea kulike, endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakuja kupitia online TV hii. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Yesu
Amen.
lapita majina yote.